Tupawe wenyewe. Asanteni sana.
Haya, gavana wa Mombasa 001 Hassan Ali Joho.
Haya, Bangla mambo. Haya. Haya, battalion sawa, oda tutulie. Mimi nataka niseme mambo machache. Jambo la kwanza, baba ni jenerali wetu. Mimi hapa Pwani ndio naibu jenerali. Na baba, nataka nikwambie kwa niaba ya Wapwani, hapa kwetu usisumbuke, hapa kwetu usiulize. Sisi tumeamua rais wetu wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo. Si namna hiyo, muonyesheni kwa mkono baba, namna hii, namna hii. Bangla, nataka niwaambie hivi, baba ameniambia ninunue suti na mimi nimekwisha nunua suti. Baba ameniambia ninunue viatu ya kiwi, nimeshanunua viatu ya kiwi. Tarehe 10 baba akiwa rais, Hassan Ali Joho ni waziri wa mashamba. So nataka nisimame hapa leo nimwambie yoyote, uwe kabila yoyote, uwe unatoka kokote, kama wewe umechukua shamba la wananchi, hasusan maeneo haya ya Jomvu na Bangla, ujue chuma chako kimotoni. Tumeelewana hiyo? Tumeelewana hiyo? Ikifika tarehe 10, mimi nakuja hapa nauliza nani hana title deed, nani hana cheti, naenda ofisini, nachukua vyeti, narudi hapa nasema cheti, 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 cheti. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Mimi nataka niweke historia kupitia serikali ya Raila Amolo Odinga kwamba hakutokuwa tena baada ya muhula wa Raila mtu yoyote mwenye shida ya mashamba na shida ya uskota katika taifa la Kenya. La mwisho, sisi tunamjua William Ruto. William Ruto alikuja hapa akasema, oh, William Ruto alikuja hapa akasema ati bandari imeenda, sivyo? Alafu anasema bandari imerudi. Huyo si ni mrongo? Si mnafiki? Si mrongo? Si mnafiki? Mumewahi kuona mwizi kama Ruto nyinyi? Mrongo kama Ruto? Inawezekana namna hiyo? Kwa hivyo nawaomba watu wa Bangla tusimame msururu wa Raila Amolo. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Nataka tujibu sahihi. Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.